Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana.
Bwana asifiwe kanisa. Ninayo furaha tele kuwa nanyi asubuhi hii, lakini kabla sijasema lolote, semaga ladies first, ngoja nimpe mama asalimie, alafu mimi nitamaliza.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na furaha sana siku ya leo kusimama mbele yenu kwa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya tujalia. Tunasema asante sana baraka. Pia tunamshukuru sana mama kwa maombi, amekuwa akituombea mara kwa mara mpaka tukafanikiwa kupata mtoto wetu wa tatu. Mama ubarikiwe sana, tunashukuru. Bila kusahau mchungaji Machichi alituombea sana, na kumbuka nilipokuwa naingia theater alifanya maombi kwa ajili yangu na Mungu alitenda. Namshukuru sana Mungu. Mungu akubariki sana.
Lakini yote ni kwa sababu ya Mungu wetu wa Mlima wa Moto. Hivi mnavyotuona nitoe tu shuhuda jamani. Mimi mkongwe kidogo mama, maana miaka 13 sasa kanisani hapa. Tangu 2005. Lakini sijawahi kutoka na sitotoka, nitaendelea kuwepo. Nawaambia watu hiki sio chama cha siasa, hatuhamiani hapa. Sisi tutaendelea, hili ni kanisa, anunuliwi mtu, tuko hapa. Lakini kubwa nalotaka kuwatia moyo, kumekuwa kuna mtindo wa kurubuni, na anayerubuni ni yule yule uliokuwa naye. Washindwe katika jina la Yesu. Mama, mimi nimeshangaa sana juzi, kuna mtu tunafahamiana naye ambaye ni muumini mwenzetu, yuko kwenye hilo kanisa jipya. Yeye kwa kumfahamu elimu yake ni ya darasa la 7, ameenda pale ametabiriwa na kuombewa kwamba atakuwa mkurugenzi sijui wapi. Sasa mimi nikasema huyu Mungu aliyesema ishikeni sana elimu msiache iende zake, amekiuka kwenye hili. Lakini sio kudanganyana. Wewe leo la saba kwa mkurugenzi ya wapi? Hata Mungu hataki na haiwezekani duniani. Sasa hivi vipi? Nimemwambia nakupa wiki 2 rudi nyumbani. Atarejea atakuja naye. Mama tunakushukuru sana. Mama wewe hakuna binadamu yoyote wa kukulipa hapo ulimwenguni, ni Mungu mwenyewe. Yaani wewe kwa level yako sio ya kulipwa na binadamu yoyote. Wewe ni Mungu mwenyewe. Umetenda mengi sana. Mishale uliyokwepa inatosha. Namshukuru sana Mchungaji Machichi. Nakumbuka mama wakati anaingizwa leba tena theater, kwa sababu alijifungua kwa operation pale Aga Khan, nikampigia mchungaji akaniambia imeshakuwa, na mimi kwa imani nikaipokea na kweli ikawa. Operation ikafanikiwa na sasa tumepata mtoto. Kwa hiyo niwatie tu moyo, haya mambo ya kusema nakaa natoka na ama mtapoteza muda wenu. Hapa tumeshafundishwa vingi, tunapata vingi, hapa ndio nyumbani panapostahili na tutaendelea kupata vingi. Na ndio maana mama anasema kwamba hata wale ambao wanarudiwa wanajua kabisa wamekwisha iva. Sasa wewe umeivia wapi? Si hapa. Sasa unaenda kuiva wapi tena?
Ni dhambi, ni mhubiri kabisa. Amen. Umkuze awe mkubwa, muondolee magonjwa ya kitoto katika jina la Yesu. Fike kwenye mboni ya jicho lako. Mungu akuwe, afike darasa kwa darasa, kidato kwa kidato, katika jina la Yesu, chuo kwa chuo kikuu, katika jina la Yesu. Awe mtu mkubwa katika nchi hii. Mungu awe baraka kwa wazazi, awe baraka kwa kanisa, awe baraka kwa nchi yetu, katika jina la Yesu. Mungu aliye juu, ukamfundishe mtoto huyu awe na